Kwa sasa kama umegundua kuna issue kwa content creators wapya kulipwa kwenye YouTube. Kwa sababu kwanza ukifungua tu account utatakiwa kuweka thumbnail, yani ile cover ambayo unaiona kwenye video kabla hujaigusa, ambayo ni muhimu sana ili watu watazame video yako. Lakini watakutaka uverify account yako kwa kuweka namba ya simu ili wewe uwe na uwezo wa kuweka hizo covers. Na ukiweka namba ya Tanzania inagoma. Kama umeshafungua account hivi karibuni, ni issue ambayo umekutana nayo na imekuwa kawaida sana kwa sasa hivi. Tutakwenda kucover vitu kama hivi. Ni issue ambazo wengi hawaziongelei kiujumla. Unapambana mwenyewe, unakuja kugundua kuna issue hii, then una solve, unakuja kugundua kuna issue nyingine hii hapa. Leo nazizungumzia issue zote na mwishoni namna gani tunaweza tukaepukana nazo kama sisi content creators wadogo. Issue ya kwanza ni hii hapa, kwamba thumbnail huwezi ukaweka ukifungua akaunti mpya, wanakutaka uweke namba ya Tanzania kama nilivyosema, ambapo hiyo namba ya Tanzania huku inagoma. Namba zingine zinakubali, nchi tofauti zinakubali, lakini Tanzania inagoma. Mwishoni nitaelezea namna ya kusolve issue zote ambazo zinawezekana kuzisolve kwa uelewa wangu. Na pia hii ni issue ndogo sana kuweka thumbnail. Kama nilivyosema, nitacover issue zote namna gani ambavyo tunaweza tukapishana nazo. Hii ndio issue ya kwanza ambayo inasumbua wengi wanapounda account. Kama ufuatilii masuala ya YouTube, ufuatilii masuala ya content creators, hujafollow account yetu, hujasubscribe, huja like, kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kukutana navyo. Na kama una rafiki au ndugu ambaye anafanya issue peke yake peke yake, basi lazima anakutana na hizi changamoto na hana mtu ambaye anazizungumzia au hana mtu ambaye atamuuliza, kwa sababu maybe hana group kabisa, yani yupo yupo tu peke yake. Issue ya pili, ukifikisha vigezo, naweza nikasema hapa ni mbaya zaidi, kwa sababu ukitaka kuunganisha akaunti ya YouTube na AdSense kama tulivyozungumzia video za hapo nyuma kwamba ukishafikisha vigezo utatakiwa kutengeneza akaunti ya AdSense, ambapo AdSense ni akaunti ambayo inatumika kushika pesa na kutuma pesa kwenda benki moja kwa moja. Sasa wanataka uverify tena kwa namba ya simu ya nchi uliopo, na kwa kuwa upo Tanzania, na hii video nawalenga sana Watanzania wenzangu, kwa sababu ukiwa Tanzania hili swala la kuverify namba kwa hii AdSense, namba ya Tanzania itagoma pia. Okay? Kwa hiyo hii issue unaweza ukaivuka ya kuweka cover kwenye thumbnail, kwenye video ambayo ni thumbnail, namba ya Tanzania itagoma. Okay, utapambana, utafikisha vigezo, AdSense watakwambia pia weka namba, ambapo hapa itagoma pia. Okay, tutapita hapo. Utapambana sana, utaendelea kupambana, lakini ukifikisha $10, kwa sababu wana sheria kuwa ukifikisha zaidi ya $10 kwenye AdSense, yani ukasolve hizo issue zote mbili nyuma hapo, wakaanza sasa kukupatia hizo pesa. Ukishafikisha $10 au zaidi kwa mara ya kwanza kabisa, AdSense watakuomba pini ambayo inatumwa kwa barua ya posta. Kwa hiyo wewe utajaza address, then wao watakutumia barua. Nadhani ni issue ambayo unaifahamu kama ni mwenyeji mwenyeji, lakini kama ni mgeni basi ni issue ambayo YouTube ili wajiridhishe kama wewe ni mtu wa ukweli na unaweza ukapokea kitu ukitumiwa na unapatikana eneo la ukweli na ni kweli na upo hilo eneo ambalo unaelezea kwamba upo nchi Tanzania. Okay, tunakutumia barua. Hiyo barua itakuwa na maneno hayo, maneno hizo namba utatakiwa uziandike kwenye AdSense kama kweli umeipokea barua. Hii issue imekuwa serious sana kwa sasa hivi, kwa sababu utapambana na issue hizi mbili nyuma, ukikutana na hii issue ya tatu, barua hawatumi tena Tanzania, yani hazifiki, hawatumi kabisa. Hivyo pesa inakwama, na pesa ikikwama wataendelea kukulazimisha kwamba tunataka uweke namba hiyo tuliyokuandikia kwenye hiyo barua. Wakati huo hiyo barua hawajatuma. Yawezekana kuna mawili, yawezekana hawajatuma au hazifiki. Tunavyojifahamu sisi wa Tanzania sio watu wa kulalamika sana kwenye social medias kama X, kwa sababu wenzetu wakiwa na issue kama hizi Wahindi wanaweza kulalamika sana kwenye X kiasi kwamba YouTube wakagundua kuwa kuna issue wanatakiwa wasolve, lakini sisi tupo kimya, kila mtu anakufa kimya kimya, kiasi kwamba ni issue ambayo inaendelea kuwa sugu. Issue ya nne ambayo ni kama namba moja. Sasa hii ni issue ambayo ni official sasa kwa sasa hivi, ni kwamba Google haitumi OTP kwenye namba za Tanzania. Kwa hiyo ukipoteza simu ambayo ilikuwa na akaunti yako ya YouTube, kurudi kwenye akaunti inaweza kuwa ngumu sana. Yaani kama hauna backup na kama uliweka namba yako ya simu kama ndo Njia ya pili pekee ya kurudi wewe kwenye akaunti yako, unaweza, kwa sababu tunafahamu Google account unaweza ukaweka password ukaambiwa umeweka password sawa, sasa hatuna uhakika kama wewe ni mwenye hii account. Ili kuzuia mambo ya uwizi, kwa hiyo watakuomba, tunaomba tukutumie OTP code kwenye namba ambayo uliweka huku kwenye hii account. Na hiyo namba hata kama unayo, OTP code hazitumwi Tanzania. Ni matatizo makubwa manne ambayo yanazuia watu kulipwa, kiasi kwamba wa nje wanabaki nje, wa ndani wanabaki ndani. Kama ulikuwa na account, ilinde sana, fuata sheria, kwa sababu ukipoteza account ya AdSense, kupata account mpya kwa sasa hivi inaweza ikawa ngumu. Issue ya thumbnail. Ukifungua account mpya unatakiwa uverify kwa namba ya Tanzania. Ni issue simple sana, kwa sababu wanaruhusu namba yoyote, sio namba ya Tanzania peke yake. Ukiweka namba ya Tanzania itakugomea, kwa hiyo wewe utanunua namba ya nchi tofauti. Nimeshaelekeza kwenye video hiyo unayoiona kwenye screen. Lakini nilichoelekeza kwenye hii video ni kitu kifupi, kwamba kiufupi ni kwamba unanunua namba ya nchi tofauti kama Canada, Australia. Ukinunua hiyo namba unakuwa unailipia kwa mwezi. Kwa hiyo unahitaji kuitumia mara moja tu, na kila namba unaweza kuitumia mara mbili kwenye akaunti mbili. Kwa hiyo mnaweza mkaa ni watu wawili wote mnataka kuverify, au unampata, kuna watu sasa hivi wanafanya hizo huduma za unampatia pesa, yeye anakupatia namba, unaweka, ikiingia OTP code anakupatia. Kwa hiyo hapa issue rahisi ni kununua namba. Unanunua namba ya Canada, haifiki 10,000, haifiki nadhani. Ni chini ya 10,000. Ukinunua namba una verify, unaweka pale namba hiyo, application kama Funitel au Numero watakupatia SMS iliyotumwa na Google, wewe utaweka hiyo namba kwenye SMS. Ni hivyo. Hii issue inapitika kiraini. Lakini ukifika hapa AdSense haiungani. Manake kwenye kuunganisha AdSense na kuunganisha YouTube pale watakuomba tena namba. Na sasa hapa inakuwa mtihani kwa sababu watakuomba namba ya nchi uliopo, na kama upo Tanzania watakutaka uweke namba ya Tanzania peke yake, ambapo pia ni issue ambayo inasovika, ila wengi hawanielewagi nikisema hii issue jinsi ya kuisolve, na wengi wamelalamika kwenye comment kwamba kitu nilichoelekeza kwenye hii video hakiwasaidii. Nadhani ni kwa sababu hawajataka kujaribu, maybe wanajaribu kwa njia tofauti. Okay. Kwa sababu pia nimepokea shukrani nyingi WhatsApp watu ambao wamejaribu njia hii na wamefanikiwa. Okay, sasa njia ya kusolve hii issue ni kwamba ukishafikisha vigezo, nitaielezea kiufupi, lakini unaweza ukatazama na hii video ili uweze kuelewa zaidi ninachokifanya. Ukishafikisha vigezo, usiguse apply kwanza, kwa sababu ukiapply watakwambia unganisha na AdSense, then watakuuliza una AdSense au hauna. Ukichagua una AdSense itakupeleka kwenye Chrome, then itakutaka uunganishe AdSense au utengeneze AdSense. Kitendo cha wewe kutoka Chrome, kutoka YouTube kwenda Chrome, YouTube Studio kwenda Chrome, hii ni njia moja rahisi. Unaweza kutumia njia zingine kama kufungua akaunti ya nchi tofauti, unamuomba mtu wa nchi tofauti, lakini hii ni njia rahisi sana ya kusolve. Usi click ile button ya kwamba unatoka kwenye YouTube unaenda kuunganisha AdSense. Ingia Google, andika AdSense, then ukiandika AdSense utaenda kwenye kusign up. Kama ulikuwa hauna account ya AdSense, utafungua account ya AdSense nje ya ile button. Yaani wewe utafungua account ya AdSense kivyako. Onyo, usifungue kama bado hujafikisha vigezo, kwa sababu wengi nikisema hivi mnaanza kufungua account haujafika vigezo. Siku ukifika vigezo unataka ufungue tena account, unakutana na issue moja ya duplicate account. Kwa hiyo ukishafikisha vigezo, toka kwenye YouTube, ingia Google, andika AdSense sign up. Uta sign up kwenye AdSense. Account yako itakuwa tayari ipo fresh. Ifungue, iache hivyo hivyo. Then rudi kwenye YouTube. Alafu nenda kaguse I have existing account, kwamba tayari nina account. Kwa hiyo ukigusa uende kwenye AdSense, yenyewe itakupeleka kwenye ile tab ulio open ya AdSense, ambapo ita load na utaendelea kuconnect bila kuombwa namba. Najua wengi nikisemaga hivi hawaamini kwamba ukifanya hivi, okay, kama ulikuwa nayo account, fungua kwanza account kwenye Chrome, kuwa kwenye homepage pale ya ile homepage ya AdSense, then nenda kaunganisha kwamba nina account tayari. Ukienda kiholela holela bila kufungua AdSense kwanza, itakuomba namba, lakini ukifanya hivi haitakuomba namba. Okay.
Issue inakuja hapa kwenye barua ya PIN. Barua ukishavuka hapa utapita, lakini ukifika hapa watakwambia okay, sasa weka barua. Kupokea barua sasa hivi inafahamika kuwa inashindikana, lakini kuna njia moja ambayo inabakia na ni rahisi zaidi, japo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo utachukua muda mrefu mpaka kupokea malipo yako, lakini uzuri pindi utakapofanikiwa Google atakuwekea hela zako zote za miezi iliyopita. Sasa cha kwanza utatakiwa kurequest PIN mara nne. Utarequest mara ya kwanza, utarequest mara ya pili, na huwa zinatofautiana kwa muda wa siku kama 28 hivi. Kwa hiyo kila baada ya siku 28 utakuwa una request. Hapo ukipiga hesabu ni miezi 4. Kama itawahi, mambo yanaweza ikabadilika kwa sababu mambo yana change, inaweza ikapungua, ikaongezeka, lakini inatakiwa request mara 4. Kwa hiyo ukirequest mara ya kwanza itagoma, mara ya pili muda ukiisha ile button ya kuresend itafunguka, utaresend mara 4. Ukisha resend mara 4, Google watakupa nafasi ya wewe kuverify manually, na hapo utagusa linki ipo kwenye description. Unaweza ukarudi kwenye hii video, maybe unaweza ukasearch kwamba Google AdSense Troubleshooting. Utafika hii sehemu, utaulizwa hii ndio email yako. Hakikisha kama una email mbili kwenye simu, basi hapa juu umelogin kwa email ambayo ina AdSense, na uki login kwa hiyo email ambayo ina AdSense utagusa yes kwamba hii ndio email yangu ambayo ina AdSense, then utagusa continue. Kwa hiyo ukifika hapa, ukisha request mara 4, wao watakupa ruhusa ya kuweka document. Rahisi sana kuzipata kama unatumia CRDB. Kwenye CRDB kuna sehemu imeandika makala, maybe kama ni English, sijajua Kiswahili ni kama ni makala kweli, lakini kwa English ni document hivyo hivyo, au inaweza kubadilika lugha, lakini ni zile PDF ambazo unatumiwa za miamala uliyoifanya. Ukirequest zile na kwa CRDB nadhani inakuwa kama ni 2000 hivi. Sija request muda mrefu, lakini inaweza ikawa chini ya hapo. Ukirequest zile pale unachagua miezi 6. Kwa hiyo unachagua document za miezi 6. Then benki yako itakutumia kwenye email. Utaandika email yako pale, watakutumia hizo document kwenye email kwamba ndani ya miezi 6 umefanya miamala hii. Na Google huwa au na makampuni mengi, lakini Google ndio wanapenda sana kuomba hizi document kwa sababu zinawapa uhakika kwamba ni mtu wa nchi fulani ametumia benki fulani na amekuwa akifanya miamala. Kwa hiyo ni mtu mwanadamu kweli, anaishi, anaendelea. Kwa hiyo kama hauna akaunti ya benki, hakikisha ili ufanikiwe, jaribu angalau kufungua akaunti ya benki na uanze kuitumia ili utapofika huo muda iwe ni rahisi, kwa sababu nadhani hii ndio njia rahisi zaidi kwa kutumia dokumenti za benki. Una request tu za miezi 6 au mwaka, unazi import kwenye Google kama utakavyokuomba, then uta verify AdSense yako, kwa sababu wao wenyewe watakuwa wamegundua kuwa pini imeshindwa kukufikia. Na hii ndio njia ambayo tumebakia nayo, japo inatumia muda mrefu. Imagine umekuwa monetized, lakini inabidi ufanye hivi miaka no, inabidi ufanye hivi ndani ya miezi 4 mpaka 5 ili uanze kulipwa pesa. Issue ya nne ni hatari ya kufungiwa account. Na kufungiwa account ni kwamba kufungiwa kubaki nje. Ukipoteza simu, kurudi ndani kwenye YouTube ni mtiti mmoja ambao watu na wafahamu mashikaji kibao ambao wamepoteza akaunti zao kwa sababu tu ya kushindwa kupokea OTP code. YouTube account inakuwa kwenye Gmail account, tunafahamu. Gmail account ukipoteza, umepoteza simu, unafahamu password sawa, unafahamu Gmail account yako sawa. Ukiingia YouTube watakuuliza kwamba hii ni simu tofauti. Tunaomba uthibitishe kwamba hii Gmail account ni ya kwako kwa kuweka OTP code ambayo utatuma kwenye namba ambayo uliweka kama backup. Sasa kama hiyo namba unayo, utagundua OTP code haiji na inafeli kabisa. Hapa ndipo ambapo wengi wana panic na wengi wamepoteza account, na fahamu hilo. Limetokea mara nyingi, mtu anasema namba ninayo, password nifahamu, lakini nashindwa kuingia kwenye account yangu. Issue inabidi ujiandae kabla janga lija kukuta. Na hii ndio issue ambayo nasisitiza sana. Nimeanza kusisitiza toka video za zamani. Hakikisha una njia tofauti tofauti za kuingia kwenye account yako.